Karibu tena kwenye simulizi inayogusa moyo. Wosia wa Baba, hadithi ya upendo, majaribu na thamani ya familia. Leo tunakuletea sehemu ya tatu. Usikilize. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Miezi ilizidi kusonga mbele tangu kifo cha kijana. Mke wake Zainabu alibaki na watoto wake wawili, Elikana na Debora, akijitahidi kuwalea kwa maadili bora kama alivyowahi kufanya mumewe. Lakini maisha hayakuwa rahisi kwake. Wanaume wengi walijitokeza wakitaka kumshawishi kimapenzi. Wengi wao walikuwa watu wenye pesa, wakijaribu kumrubuni kwa ahadi tamu za maisha bora. Vishawishi vya Zainabu. Baada ya kifo cha mumewe, Zainabu alikuwa katika wakati mgumu wa upweke. Kila mara alipokuwa akienda sokoni au matembezi, kulikuwa na wanaume waliomtaka. Wengine walijifanya kuwa wanamhurumia, lakini nia yao ilijulikana. "Wewe ni mrembo sana Zainabu, mbona unahangaika peke yako? Ningeweza kukusaidia," mmoja wao alimwambia siku moja. Lakini Zainabu alikumbuka mafunzo aliyopata akiwa na mumewe. Alijua heshima yake ilikuwa kitu cha thamani kuliko pesa na ahadi za kupita. Aliwakataa wote, lakini hilo halikumaanisha kuwa hakuwa na mawazo mazito juu ya maisha yake ya baadaye. Siku moja aliamua kwenda kumweleza mkwewe, baba wa mumewe, kuhusu changamoto hizo. "Baba, tangu mume wangu afariki, najaribu kuishi kwa heshima, lakini kila siku nakumbana na wanaume wanaonitongoza. Wengine wanajifanya wanajali watoto wangu, lakini najua wanachotaka ni mimi. Nimejaribu kuwa na msimamo, lakini naogopa baba." Mzee alimtazama kwa huruma, kisha akasema kwa sauti ya hekima, "Mwanangu, natambua majaribu yanayokukumba. Kumbuka, heshima yako ni muhimu kuliko mali yoyote ya duniani. Usikubali kurubuniwa na vitu vya kupita. Wewe ni mama wa watoto wawili, unapaswa kuwa mfano bora kwao. Wewe bado ni sehemu ya familia yetu na hutakuwa peke yako." Maneno haya yalimpa Zainabu faraja. Aliamua kuwa na msimamo mkali zaidi katika kuyakataa majaribu yote. Mjadala wa hatima ya watoto. Baada ya mazungumzo hayo, siku moja mzee alikaa na mkwewe kujadili mustakabali wa wajukuu wake. Aliona jinsi Zainabu alivyokuwa akihangaika peke yake kulea watoto, huku pia akipambana na changamoto za maisha. "Zainabu, nimefikiria sana kuhusu watoto hawa," mzee alianza kusema. "Ningependa kuwachukua waje kuishi nami ili niwalee kama alivyokuwa baba yao. Ikiwezekana, hata wewe unaweza kuhamia nyumbani kwangu, utakuwa salama zaidi." Zainabu alijua mkwewe alikuwa na nia njema, lakini hakuwa tayari kuwaachia watoto wake mara moja. "Baba, naomba univumilie. Watoto wapo shule kwa sasa, nataka wasubiri wafunge shule, ndipo tujadili mpango huu kwa kina," alijibu kwa upole. Mzee alikubali. Alijua kuwa jambo hili lilihitaji muda na mipango thabiti. Misukosuko ya Juma na Amina. Wakati haya yakiendelea, Juma na Amina waliendelea na ndoa yao, lakini haikuwa ndoa yenye furaha. Kila mara walizozana kwa sababu ndogo. Juma alikuwa na hasira za haraka na mara nyingi alimfokea Amina bila sababu ya msingi. Amina alianza kumkumbuka kijana aliyefariki. Alikumbuka jinsi alivyokuwa mume wa heshima, mwenye upendo na uvumilivu. "Laiti ningefanya maamuzi sahihi," alijisemea moyoni siku moja baada ya kugombana na Juma. Alihisi kwamba ndoa yake na Juma haikuwa sawa. Alianza kujiuliza ikiwa alifanya uamuzi sahihi wa kumchagua Juma badala ya yule kijana aliyewahi kumpenda. Mabadiliko kwa Zainabu na watoto wake. Wakati watoto wa kijana Elikana na Debora walikuwa wakikuwa na elimu nzuri, Zainabu alijitahidi kutoa malezi bora kwao, lakini aliona uchungu kwa kuwaona wakikosa sehemu ya baba yao. Elikana alikuwa na ndoto ya kuwa mchoraji na mwandishi, huku Debora akiwa na ndoto ya kuwa mtaalamu wa sayansi ya kompyuta. Hata hivyo, walikuwa wanahisi kuwa maisha yao yamejaa pengo ambalo halingefidiwa kamwe. Zainabu alijua kuwa watoto wake walihitaji mabadiliko ya kimazingira ili kujijenga vizuri, kwa hivyo alikubaliana na mzee kwamba wakati umefika wa kuwachukua watoto na kwenda kuishi naye. "Baba, naona umenisaidia sana kwa mawazo yako na watoto wanahitaji mabadiliko. Nadhani tutakuwa salama zaidi kwetu sote kama tukihama," alisema Zainabu kwa mzee, huku akiona jua la matumaini likichomoza kwenye usiku mrefu wa huzuni. Mzee alitabasamu kwa furaha, akijua kuwa hili lingekuwa ni mwanzo mpya kwa familia yao. "Insha Allah, tutawaona watoto hawa wakikua kuwa watu wazima wenye manufaa kwa jamii. Hii ni nafasi nzuri ya kuwalea kwenye mazingira bora," alisema kwa sauti ya amani. Juma na Amina, kiongozi aliyechanganyikiwa. Katika upande wa ndoa ya Juma na Amina, hali ilizidi kuwa mbaya. Juma alikuwa na shida ya kudhibiti hasira zake na alikuwa akimpiga Amina mara kwa mara. Hii ilifanya Amina kufikiri kwa kina kuhusu uhusiano wake na Juma. "Sijui nifanyeje tena, sijui kama ni mapenzi haya Au ni mateso ya maisha yangu? Amina alijisemea kwa huzuni, akiwa amekalia kitanda cha familia yao. Amina alikumbuka jinsi kijana wa marehemu alivyokuwa na upendo wa kweli kwake. Aliweza kumvumilia kwa upendo. Alijua kuwa mkewe alikuwa na haki ya kuheshimiwa na kupewa upendo wa kweli. Amina alijua kuwa ili kuokoa maisha yake, alihitaji kuchukua hatua. Alikubaliana kumwambia Juma kuhusu mawazo yake. Juma, sijui kama hiki kinatufaa tena. Ndoa hii haikuwa kama nilivyotaka. Nadhani nitahitaji muda wa kufikiria na kufanya maamuzi kuhusu maisha yangu, alisema Amina kwa huzuni, huku akimwangalia Juma macho ya maumivu. Juma aliguswa kwa hisia za Amina, lakini alijua kuwa alikuwa amekosea. Alijua kuwa alikuwa amemuumiza Amina kwa tabia yake mbaya. Alijua pia kuwa alikuwa na jukumu la kujirekebisha kwa ajili ya familia yao. Hata hivyo, alijua kuwa Amina alikuwa na haki ya kuchukua maamuzi ya kumtengenezea maisha bora. Uamuzi wa Amina. Baada ya kuona jinsi alivyokuwa akiumiza ndani ya ndoa yake, Amina alijua kuwa sasa ilikuwa ni wakati wa kuchukua hatua kubwa. Alimwambia Juma kuwa angemwacha, lakini wangeweza kuwa marafiki na kujifunza namna ya kumlea mtoto wao kwa pamoja. Juma, tutafute namna ya kumlea mtoto wetu kwa amani. Hii ni maamuzi yangu ya kujitunza na kuangalia maisha yangu kwa upya. Napenda kuwa na familia iliyo na upendo na heshima, lakini sina uhakika kama tunaweza kuendelea na ndoa hii. Juma alikubali, akijua kuwa maamuzi hayo yalikuwa magumu kwa Amina. Alijua kuwa alikuwa na jukumu la kujirekebisha na kubadilika kwa ajili ya familia yao. Hatima ya watoto wa kijana na msukosuko wa familia. Kama ilivyokuwa ilivyotakiwa, Zainabu, Elikana na Debra walihamia kwa mzee wa kijana na walikubaliana kuishi pamoja. Hapo ndipo Zainabu alijua kuwa maisha yao yangebadilika kabisa. Watoto walijivunia kuwa na babu yao na walijivunia kumwona Zainabu akiwa mwenye furaha tena. Elikana alichukua jukumu la kujifunza zaidi kuhusu michoro na uandishi, huku Debora akianza masomo ya sayansi ya kompyuta kwa juhudi kubwa. Hii ilikuwa ni nafasi nzuri kwao kutimiza malengo yao. Na hapo ndiyo mwisho wa sehemu ya tatu. Je, Zainabu ataamua nini kuhusu mustakabali wa watoto wake? Je, uamuzi wa Zainabu utaleta amani au matatizo mapya? Vipi kuhusu ndoa ya Juma na Amina? Itasuluhishwa au kuvunjika kabisa? Ili kujua majibu ya maswali haya, usikose sehemu ya 4. Simulizi ya Wosia wa Baba inaendelea. Asante kwa kushiriki nasi simulizi hii ya Wosia wa Baba. Hakika inagusa hisia na kutufundisha mengi kuhusu maisha, upendo na changamoto za familia. Katika sehemu hii ya tatu, tunaona jinsi Zainabu anavyokabiliana na vishawishi baada ya kifo cha mumewe. Wanaume wengi wanajaribu kumshawishi kimapenzi, lakini yeye anasimama imara na kukumbuka mafunzo ya mumewe. Hii inatuonyesha umuhimu wa kuwa na msimamo na kutokubali kushawishiwa na watu wenye nia mbaya. Pia tunaona mjadala kuhusu hatma ya watoto wa Zainabu. Mkwewe anapendekeza kuwachukua watoto ili kuwalea, na Zainabu anaomba muda ili kujadili mpango huo kwa kina. Hii inatuonyesha jinsi wazazi wanavyopambana ili kuhakikisha watoto wao wanapata malezi bora. Mbali na hayo, tunaona misukosuko katika ndoa ya Juma na Amina. Juma ana hasira za haraka na mara nyingi anamfokea Amina bila sababu. Amina anaanza kumkumbuka kijana aliyefariki na kujuta maamuzi yake. Hii inatuonyesha jinsi ndoa inavyoweza kuwa na changamoto na jinsi watu wanavyopambana ili kudumisha uhusiano wao. Tunaona mabadiliko makubwa katika maisha ya Zainabu na watoto wake. Baada ya kukubaliana na mzee, wanaamua kuhamia kwake ili kupata mazingira bora na malezi kamili. Hii ni hatua kubwa ambayo inaonyesha ukomavu wa Zainabu na jinsi anavyowajali watoto wake. Tunaona pia jinsi watoto Elikana na Debra wanavyopokea mabadiliko haya kwa furaha na jinsi wanavyozidi kutimiza ndoto zao. Upande wa pili wa hadithi unatugusa kwa masikitiko. Ndoa ya Juma na Amina inaendelea kuwa na misukosuko. Juma akiwa na tatizo la kudhibiti hasira, anamfanyia Amina maisha kuwa magumu. Amina akiwa katika hali ya kukata tamaa, anaanza kukumbuka jinsi kijana marehemu alivyompenda na kumheshimu. Hii inamsukuma kufanya uamuzi mgumu wa kumwacha Juma. Uamuzi wa Amina ni ishara ya ujasiri na kujitambua. Anaamua kutokubali kuishi katika mazingira ya unyanyasaji na badala yake anachukua hatua ya kubadili maisha yake. Hii inatufundisha umuhimu wa kujithamini na kutokukubali kuishi katika mazingira ambayo yanatunyima amani na furaha. Mwisho wa sehemu hii unatupa hamu ya kujua nini kitatokea katika sehemu ya 4. Tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia simulizi yetu. Usisahau kushirikisha na wengine ili nao wapate mafunzo na burudani.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.